Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na boss, big boss Mama Dangote. Big boss Mama Dangote. Hatari kweli kweli. Mama Dangote bwana ameweza kuposti hii ni video yake katika mwonekano fulani hivi wa kidon wa kiboss. Mama Dangote bwana, unaambiwa kwamba huyu ndo ameshikilia maisha kwake Diamond Platnumz. Kila ambacho Diamond Platnumz anakuwa anakifanya, basi jua mama yake yuko nyuma yake. Ustaz Juma na Musoma anakuambia pale WCB Wasafi, nyie mnaona kuna mameneja watatu, Babu Tale, Ustaz, Babu Tale, Mkubwa Fella pamoja na Sallam SK, lakini nyuma ya pazia kuna mameneja wanne. Mama Dangote pia yuko pale. Hakiwezi kikafanyika kitu pasipo mama kushirikishwa kwa lolote, kwa chochote. Mama Dangote yuko nyumbani kwa Simba la Masimba. Watu wanasema kwamba eti Zuchu bwana ataenda kupasua Rolls Royce kisa Diamond Platnumz yuko na Zari Boss Lady. Watu wanasema subutu, mama atakuwa ameenda wapi? Subutu, mama atakuwa ameenda wapi? Mama yuko pale masaa 24. Na siku hizi naona mama mara nyingi sana yupo kwa mtoto wake. Mara nyingi sana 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 yupo kwa Diamond Platnumz. Unaona bwana, kule kwake sasa hivi ni mara moja moja sana. Madale kule mara moja moja sana. Mara nyingi sasa hivi yupo sana kwa mtoto wake Simba la Masimba. Kwa hivyo Zuchu kwa namna yoyote ile hawezi kuja kupasua vitu eti kisa kaona huko Simba yuko na Diamond Platnumz. Naona bwana. Eti Simba yuko na Diamond, Simba yuko na Zari Boss Lady. So yeye ataumia, atafanya anachojifanya, lakini hawezi kuja kuharibu vitu pale kwa Simba la Masimba kwa sababu ulinzi upo wa kutosha wa mama mtu. Divoice akaja akasema ndio umegoma eh? Yeye akaja akasema amegoma kukuozesha Zuchu au? Maana wewe na Zuchu mnaendana mno walai. Kwa sababu kwamba Bibi Taia, Bibi Taraji, Bibi Tifa, Bibi Nilani, Bibi NJ, wengine time will tell. Haya bwana. Hii time will tell maana yake ni ndo Dylan sasa, kwa sababu mamake Dylan ambaye ni Hamisa Mobetto aliweza kumposti Dylan alafu na kusema time will tell, muda utaongea. Ona bwana, muda utaongea. Na kadri siku ambavyo zinazidi kwenda mbele, kama ambavyo kweli Hamisa anasema kwamba time will tell, kadri siku zinavyozidi kwenda mbele yule mtoto watu wanasema ndio anazidi kufanana kinyama na Diamond. Kwa hiyo wengine wanaenda mbali kabisa, wanasema kwamba anafanana sana na Esma Platnumz. Wengine wanasema anafanana sana na Mama Dangote. Kwa ya sasa kwamba Mama Dangote nisaidie 30,000 basi mama. Yeye akaja akasema tuma namba yako haraka, kwa sababu kwamba ila wewe fanya kazi wewe, wacha kujizalilisha. Kwa sababu kwamba sijawahi kukuchukia ndugu yangu kabisa. Naomba siri ya huo mwili wako kinanda. Jamani, wengine umri huo vitambi tu. Please, hebu nipe menyu yako. Yakaja akasema dati kidogo itakusaidia, sie wenye asili ya mili mikubwa ni shida. So huyu hapa anamwambia kwamba afanye dati na sio kula kula hovyo hovyo. Kwamba bwana dati itamsaidia. Au akasema kwamba tuna yakaja akasema kwamba mama bosi, mama Simba la Masimba, kwa sababu kwamba mama yake Simba. Jamani, kuna comment hapa nimeiluka, nimekomea tutuna kwa sababu watu ni hatari. Kwa sababu kwamba mama yake Simba, mama la mama tajiri, kwa sababu kwamba bibi Tifa. Akasema kwamba mama Simba la Masimba, anasema kwamba mama Simba na la kumpalama moto. Akasema kwamba big boss, mama yetu sasa hivi maisha yapo sawa kabisa, ila mimi naomba sapoti yako tu nami nipate kutangaza kipaji changu. Mama, naomba sapoti yako, nipo tayari kwa lolote, ili mradi nipate kutangaza kipaji changu na kuitangaza nchi yangu. Sasa kwamba mama, kwani nilikuomba kazi walau ya usafi au hata shamba boy, niambatanishe na nini ili uamini kuwa nipo serious. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah, mamangu umependeza sana. Bosi, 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 WCB for life manager.
Sasa kwamba them boots. Sasa kwamba nasemaje huyo? Mwindiwe. Huyo akaja akasema kamanda, mama la mama, Mama Dangote, umetoka kuchukua posho yako kwa kijana, ndo inavyotakiwa hivyo, maana kuna mshenzi alimkataa akiwa tumboni. Kula maisha mama, wakati wako ndo huo. Sasa kwamba mama na wadada mnaoteseka na yakaja akasema kwamba fuata ukurasa wangu, nitaiweka stori ya Diamond Platnumz kujiita mtoto wa Tandale wakati amekulia Kariakoo, mtoto wa chui wakati mshindani wake mkubwa Alikiba. Kwamba anasema kwamba wakati amekulia Kariakoo mtaa wa chui, wakati mshindani wake mkubwa Alikiba akiishi mtaa wa Muheza katika utoto wao. Pia nitakuhadisia stori ya Mama Dangote kumsanua Diamond juu ya uwepo wa ndugu yake Ricardo Momo. Wakati huo wote wapo kata ya Jangwani. Pia akaja akasema kwamba mtoto wa Hamisa anafanana kweli na bibi yake. Kwa sababu kwamba unajua kwamba Diamond Platnumz alikabwa nguo yake na dada anaitwa Aisha. Kipindi hicho amekula chakula wali, kwamba amekula chakula wali, wakati huo unauzwa 250. Aliyeamua ugomvi huo anaitwa Haji, alimlipa yule dada Aisha ile fedha. So huyu hapa anadai yeye anaandika makala kuhusiana na Diamond Platnumz. Naona bwana anaandika makala kuhusiana na Diamond Platnumz. Haya bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba kula mema kadri ya ulivyopambana, kwamba kula mema kadri ya ulivyompambania mwanao. Ishi sana mama. So ndo hivyo. Sasa mama umpendeza sana. Mama umevaa buti la Nasibu, si umwachie Nilani. Akikuwa atalivaa.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.